Mjue pale ambapo tunaona hapajaenda sawa, kama tulivyofanya, hatutaacha Mheshimiwa Rais kuwaona na hata kuwashauri, na kama kuna mahali pa kukemea tutakemea pia. Na hapa ndipo naposema ikifika kwenye hatua hiyo tusiambiwe msichanganye dini na siasa. Katika siku maalum kama hii, naomba Mheshimiwa Rais tuzungumzie, tunaadhimisha miaka 60 ya uwepo wa kanisa. Tumeona watoto hawa, sijui tunafikiria nini kuhusu future yao. Na hapa kipekee nazungumzia juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Hili jambo ni serious. Jambo la mabadiliko ya tabia nchi, utunzaji wa mazingira ni jambo ambalo ni serious. Ninaomba Mheshimiwa Rais, sio kwa maneno na mikakati, mipango ambayo huoni katika vitendo, tunaomba sana tulitilie maanani jambo la utunzaji wa mazingira kwa ajili yetu kwa sasa, maanake impact tunaiona, lakini hasa kwa ajili ya watoto hawa, watoto wetu, wajukuu wetu, vitukuu vyetu. Nitoe wito kwa viongozi wa dini, viongozi wa serikali, jambo hili tulitilie maanani, tufanyie kazi. Lakini kuna jambo la kutumia vyanzo mbadala vya nishati. Nina imani kwamba serikali yetu ina uwezo wa kuwekeza katika nishati itokanayo na jua. Mheshimiwa Rais, ina uwezo, tuingie huko. Nishati itokanayo na upepo, Mheshimiwa Rais, tuingie huko kwa makusudi kabisa. Lakini pia hata rasilimali ambayo Mungu ametupa ya makaa ya mawe, kwa mfano, hivi sisi tutaishia tu kwenye kuyauza makaa na kuyapelekea wengine? Kwa nini tusijiulize hivi hayo makaa wanaenda kufanya nini? Sisi kwa nini tushindwe kukifanya hicho? Mheshimiwa Rais, najua kwa mikakati ulionayo hakika hili na ila makaa ya mawe kidogo limenikera, maana unakuta mkaa wa mawe unatoka kule malori ya tani 40 mpaka 60 kanyaga barabara zote za lami ambazo zimejengwa kwa gharama kubwa sana. Kwa nini tusitumie makaa ya mawe kuyeyusha chuma tupate vyuma vya reli ambavyo Mheshimiwa Rais treni zitapita zipeleke hayo makaa ya mawe popote tunapotaka? Naomba ili tulifikirie tu, nchi yetu Mungu ametupa baraka nyingi, tuzitumie sasa kwa ajili ya vizazi, kwa manufaa, maslahi mapana ya taifa na kwa watoto wetu.